Taarifa.
Hapa kwangu mimi.
Ni kweli.
Umeona mlango uko wazi. Dalili za watu wapo. Mingi ndani, najua utarudi tu.
Ndio, ndio.
Sasa bwana, kikubwa kilichonileta hapa, kilichonileta hasa kuhusu wewe.
Naam.
Kama unavyofahamu wewe sasa umri ushafika wa kuoa. Ushafika umri wako wa kuoa, lakini kuna katabia fulani unakaanza, mimi sijakapenda sana. Unapenda sana kuzurura zurura na wasichana. Una mahusiano nao, na maana hiyo. Wasichana mabinti za watu nini. Mimi hiyo tabia sijaipenda. Kama unaona umri wewe wa kuoa umefika, niambie mimi baba yako. Tunatafuta mwanamke, unamuoa, yeye ndo angenikaribisha hapa mwana. Lakini unakwenda unahangaika. Dunia sasa ina magonjwa. Magonjwa yapo. Sitaki nikukose mwanangu.
Alafu baba, yani taarifa hizo ulizozipata hata hazina ukweli wowote. Huo ni uzushi tu. Yaani watu walivyoona mimi sasa kijana wako nina bidii, nafanya kazi, na najituma, watu wanataka tu kukudhoofisha. Unajua si kila aliyepinda mgongo ana kibiongo. Wengine ni ufupi tu wa mlango. Kwa hiyo sio kila neno unaloambiwa lina ukweli. Iko hivyo.
Sikiliza mwanangu. Dunia hii haina siri. Unaweza ukalifanya jambo kwa siri, lakini kumbe pale unapolifanya lile jambo watu wanakuona, likafika sehemu husika. Sasa huko mimi sitaki nifike, lakini katabia iko kama unako bwana, acha acha. Ugonjwa upo na kifo cha magonjwa ya zinaa yapo.
Oh, mister.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri.
Mara mwisho ilikuwa Canada vile.
Tulikutana Ugiriki.
Ya sasa. Sasa. Muda mrefu sana kiongozi. Vipi maendeleo ya kibiashara yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu, mwanzoni wakati tumekaa kuzungumzia mambo yangu ya biashara, kiukweli mambo yalikuwa yanakwenda vizuri.
Sasa.
Lakini kwa sasa nahisi kama yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo nimekuja ofisini, nimekaa sikuoni, ikabidi nikupigie simu, hatimaye tumeonana.
Mr. H, nadhani mwanzo ulifanikiwa. Tena vizuri sana. Kiasi kwamba mpaka wale wengine wafanyabiashara wenzio walikuwa wakiwashauri walikuwa wanaona maendeleo yako kwa macho. Sasa nahisi kuna vitu vichache sana utakuwa umeshindwa kuvijua. Lakini kwa sababu tupo kwa maana ya kukumbushana na kwa sababu umegundua umuhimu wangu, tutakumbushana. Mr. H, kwenye biashara oga kuna principle ambazo inabidi uzifate. Ukizifata lazima biashara yako ikue. Jambo la kwanza ni kumjali mteja. Kila aina ya mteja wako, bila kuangalia anachukua bidhaa kwa ukubwa gani, ni lazima umjali.
Frank, iangalie sana dunia hii. Nisikilize sana maneno yangu mimi naongea. Tafuta msichana unayempenda. Kama hujamuona msichana ambaye wewe unampenda, basi nipe jukumu mimi nitafute chaguo lako. Umuoe, utulie hapa nyumbani. Lakini hiyo shughuli unazozifanya hazikufai kwa wakati huu. Huu wakati sasa hali ya hewa imechafuka mwanangu Frenki. Niseme nini mpaka usikie? Bwana, mimi nafikiri nimekuja hapa kimema. Nasubiri jibu sasa la kuoa ili wewe utulie. Sawa bwana?
Sawa. Lakini mimi sipo hata hivyo. Yaani unafiki tu.
Hakuna cha unafiki.
Baba, mimi nimeelewa.
Sasa ngoja. Kama ni unafiki, wewe umri wako wa kuoa hujafika?
Asi ndo namalizia kujipanga.
Umri wako wa kuoa hujafika?
Baba, si nimesema namalizia kujipanga.
Ujipange nini? Nakuuliza swali nijibu. Hujafikia wakati umri wa kuoa? Na maana haujafika umri wa kuoa.
Umefika.
Sasa oa.
Epukana na mambo mengine ya mashetani shetani haya, mambo ya magonjwa gonjwa hayana maana mwanangu. Nikwambie nini mpaka usikie? Unataka nipige ngoma ndio usikie kwamba huyo Msisili anamwambia mwanawe Frank kweli?
Mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh? Haya bwana, mimi nafikiri nikuachie nafasi yako. Mimi natoka sasa na kwenda kwenye bao.
Haya.
Haya, maisha mema bwana.
Sawa.
Swali la pili ni ubunifu. Unajua biashara ni ubunifu. Biashara ni kuangalia kwa wakati gani na kwa muda gani na kwa kipindi kipi. Kwa sababu nakwambia hivyo, lazima uweze kukaa na biashara moja kwa wakati mmoja. Lazima ujiongeze na kutengeneza ubunifu katika biashara yako. Hapo ndo wateja na wao wanaga mara nyingi unaweza kuwapata hata bila shida aina yote. Kwa sababu huwezi kukaa na biashara moja ukakaa katika utaratibu ule ule na mambo yale yale. Ukibadilisha unaweza ukawapata wateja kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Lakini kingine, biashara ni ushindani. Wafanyabiashara wote duniani wanaishi katika njia ya kiushindani. Inawezekana Mr. H ukawa ili jambo likawa limekupita. Ushindani wa biashara nao unasababisha biashara kukua tena kwa kasi kubwa sana, kwa sababu unapoweka ushindani unamwangalia mwenzio amefaulu vipi, ameongeza nini, amepunguza nini kwa wakati gani. Kuna muda biashara nyingine, nyinyi ambao mnasafiri mara China, Ujerumani, wapi, kuna biashara nyingine waga zinakuwa zinapanda kutokana na msimu. Na unaweza ukaweka biashara ukaikazisha kwenye bei hiyo hiyo moja bila wewe kujua kama kwa sasa imeshuka na kwa muda wewe imeenda hivi. Na kitu cha pili Mr. H, mimi nakujua unakuwa na vitu vingi sana. Sasa inabidi ujifunze kuwa karibu sana na biashara yako na kuwa karibu sana na kijana wako. Bahati nzuri sasa hivi nimetoa kitabu cha ambacho ni nadhani nitakupatia, ambacho ni vile vile ukikipitia kitaweza kukupa mbinu mbalimbali na njia mbalimbali. Kwa sasa nadhani utakuwa kwa kasi. Nimeelezea vitu vingi sana ndani. Vitu vingi sana ndani. Nini ufanye, nini kifanyike, nini kifanyeje, wewe ni mtu wangu wa karibu. Lakini ukipitia na zile principle ukazifuatisha jinsi gani zinavyohitajika, kila kitu kitakwenda vizuri.
Hey, mister.
Yeah.
Mambo.
Fresh, karibu.
Asante sana. Niaje?
Shwari.
Niliona simu yako nikajua kabisa kuna kitu unahitaji kuniambia asubuhi hii.
Mr. Joe, nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo moja imefikia hatua linanifanya mimi naishi bila amani. Kwa kifupi, nakosa raha. Na issue yenyewe ni kuhusu huyu kijana Mr. Boni. Mr. Boni nadhani nilishawahi kukusimulia kidogo kuhusu mimi na baba yake. Kijana yule mimi nilimuua baba yake. Na baada ya kumuua baba yake nilimiliki mali zote za kwenye kampuni kwa sababu nimefanya kazi na baba yake kwa muda mrefu. Sasa ilifikia hatua baba yake akaanza kuwa na kielele. Akaanza kuwa inafikia hatua anataka kila tunakachokifanya tugawane pasu, kila tukifika huku tukifanya hiki anahoja anafanya nini. Nikasema siwezi kuishi katika mazingira hayo. Kwanza sijazoea. Kwa hiyo niliamua kumtoa roho baba yake na nikajimilikisha mali zote za kampuni. Kwa hiyo sasa miaka imezidi kwenda, kijana wake imefikia hatua anaota mapembe. Inafikia hatua anaanza kuhoji mali ambazo mimi nilichuma na baba yake. Sasa najiuliza maswali, ina maana Mr. Boni kaishajua kuwa mimi ndo nilimuua baba yake? Au kaishahisi? Na kama kajua kama mimi nilimuua baba yake, je, anataka kulipiza kisasi? Kwa sababu nampa 20%.
Okay, usizunguke mbuyu. Unahitaji nini sasa?
Sikiliza kwanza. Baada ya kumuua baba yake, kijana yule alikuja kwangu. Tukazungumza, tukayajenga kwamba kapata fununu kwenye mali yangu mimi kuna share nani ya babake. Nikaona isiwe tabu. Nilikaa naye chini nikamwambia nitakupa 20% kwa kukusaidia. Mimi sina njaa na hela.
Kwa sababu nimefanya kazi na baba yako kwa kukusaidia wewe kama mtoto, nitakupa 20% kwenye kampuni. Sio tunaelewana? Si nimefanya kazi na baba yako, lakini imefikia hatua anakuja kunieleza kuwa anataka tugawane 50% kwa 50%. Inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Ina maana anataka aniue. Sasa basi, kama imefikia hatua kajua kuwa mimi nilifanya kazi na babake au nilimuua babake, na maana Mr. Boni atakuja kuniua. Sasa kabla hajaniua au kabla hajafanya kitu chochote kinachohusiana na mimi, mimi nimekuita wewe nikupe dili. Na dili lenyewe mimi nataka umuue Mr. Boni. Umfyekele mbali, yani chinja kabisa, ikiwezekana niletee kichwa. Ukifanya issue hiyo ikakamilika, ninakuhakikishia tunaweza tukatoka sehemu kwenda sehemu. Tunaweza kabisa kubadilisha maisha yetu, kwa sababu Mr. Boni nimemconvince, na kwenye miradi yake baadhi anayoimiliki mimi nimemconvince tuiingize huku kwangu ili niweze kumpa 20%. Kwa hiyo tukimuondoa, brother, tunatoka sehemu moja kwenda nyingine, niamini.
Okay, nice. Kiasi gani unanilipa?
Sikia nikwambie, hatutakiwi kufanya discussion ninakulipa nini. Cha msingi inatakiwa ufanye kazi. Wewe
Mister, hizo ni biashara za zamani sana. Unafahamu kutoa roho ya mtu ni kujitoa muhanga kiasi gani? Bro, kuliko kufanya kazi ya madeni kama hizi, bora niokoke, niwe mchungaji, nimtumikie Mungu. Huu utakuwa ni upumbavu, kila siku kufuta jasho, kukaa chini ya mti kujilaumu na kunufaisha wewe, unazidi kujenga, unaishi vizuri, si ndio? Umezungumzia deal, tufanye kazi, kila mmoja achukue chake. Nataka pesa.
unakachotakiwa kufanya wewe, nenda kufanye kazi. Ukimaliza kufanya kazi njoo niombe hela.
But I swear, kama utakwenda tofauti na makubaliano yetu, I will kill you.
Hi Frank, mambo?
Poa, mambo vipi?
Nakumisi.
Nimekumiss pia.
Uko wapi?
Ah, nipo nyumbani.
Na tangu siku ile ujue mimi nakuwaza tu honestly, nashindwa kukaa peke yangu, niko lonely.
Najua lazima unimiss kwa sababu nakupenda. Mimi nimekumiss pia. Unaweza ukaja nyumbani?
Saa ngapi?
Njoo sasa hivi.
Okay. I love you.
Nakupenda pia.
Yes.
Viola, kiukweli nahisi kuchanganyikiwa. Mtoto wa kitajiri mwenye thamani kubwa kama wewe, mtu kama mimi maskini, oe hai, sina mbele wala nyuma, dereva bodaboda muhuni tu, sina hili sina lile. Kiukweli nashukuru, tena nashukuru sana.
No. Usiseme hivyo Frank. Unajua maisha yana ukingo. Ni wakati tu ndo naamua. Then nafasi ulionayo kwangu please, naomba iwe siri. Sio unanipigia simu muda wote. Unajua mume wangu saa zingine anaweza kushika simu. So unajua. So please.